Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unayemsikiliza ni mimi Mwalimu Lamson Imani, ninakuletea mkate wa siku ya leo, na mkate wetu unasema Mungu upande wetu, Mungu upande wetu. Biblia kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31 unasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza akawa juu yetu? Kwamba ni nani anaweza kuwa zaidi yetu? Ni nani anaweza kutushinda? Ni nani anaweza kutusumbua? Je, Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kututaabisha, kutusumbua, tusilale, tusitembee, tusiendelee? Ni nani sasa huyo? Mpenzi wangu msikilizaji, wapo watu wanaweza kuwa upande wako katika maisha unayoishi nayo, lakini pia wapo watu wanaweza kuwa upande wa adui zako. Usisahau hilo. Wapo watu wanaweza kuwa ni wengi kabisa, ni wakubwa, wamekaa upande wa adui zako. Hata sasa wengine ninaongea, mnayaona makundi ya maadui zako jinsi ambavyo ni makubwa, ni wengi, wanakutaabisha, wanakusumbua, haulali, hausinzii, haufanyi kazi, kwa sababu wapo watu wapo upande wa adui zako. Yamkini ni kazini pako, wamekugeuka kazini, wanakuzomea. Yamkini ni wazazi au ni ndugu, ni marafiki, ni mke au mme, ni majirani zako. Yamkini wamekutenga, hawapokei simu zako, hawakupigii tena, umetengwa mbali nao, na kila leo wanakutegea mitego ili wakuangushe. Lakini ujumbe nilionao ni kwamba Bwana akiwa upande wako, akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako, hakuna akuwezae, hakuna akushindae, kwa sababu Bwana yuko juu yako. Bwana akiwa juu yetu, anafanya kazi, anatuvuta na sisi tunaenda kuketishwa naye. Na baada ya hapo, wale watesi, majoka, inge, simba na mwanasimba, joka na mwanajoka, wanasetwa chini ya miguu yetu. Penzi wangu msikilizaji, haijalishi walio upande wa adui yako ni wengi kiasi gani, haijalishi wanatisa kiasi gani, wana fedha kubwa kiasi gani, wana vyeo vikubwa kiasi gani, wana elimu kubwa kiasi gani, au ni jinsia gani, ni wakubwa kiasi gani, ni tishio kiasi gani, ni majoka, ni masimba, ni akina nani, lakini ni kwamba Mungu pale anakuwa upande wetu, hakuna awezaye kukaa juu yetu, hakuna awezaye tutaabisha. Iwe ni majoka, iwe ni masimba, wawe ni wachawi, waganga, walozi, wasihili, wasoma nyota, wasomao nyakati mbaya na watesi wa kila namna, wabaya wako, wakuoneao wivu, wakuoneao hasira, waliokusingizia, haijalishi ni wakubwa kiasi gani, ile Bwana amekuwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Mpenzi wangu msikilizaji, haleluya, haleluya. Rosa kantaria marebo shikarataya.
Ni ombi langu leo juu yako kwa Mungu wangu aliye hai kwamba Bwana awe upande wako siku ya leo. Ninakuombea Bwana awe upande wako, Bwana awe juu yako, bila kujali maadui ni wengi kiasi gani, lakini ninakuombea kwamba Bwana awe upande wako, upande wa ndoa yako, awe juu yako, awe juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi ulionayo, juu ya biashara, juu ya hicho kiti ambacho umekikalia, juu ya huduma. Bwana awe upande wako, ili walio juu yako wataabishwe, wasumbuliwe, wasikuweze tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuombea hivyo na Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe nawe, nikutakie siku njema. Na ungependa kupokea mikate hii kila siku, waweza kutuma neno mkate kwenye namba 0753977217. Sio mwingine ni mimi Mwalimu Lamson Imani. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Hatutaogopa ijapobadilika milima, nchi ikibadilika, hatuogopi, kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Shalom, shalom, shalom.